Blaza. Karibu.
Mdogo yupo?
Yupo na. Sawa.
Mwanangu Kibichi. Jambo.
Biba mdogo. Ni kitu gani kinachosababisha leo tuchukie kiasi hiki? Eh? Au kama ni kosa, kosa gani ambalo halina msamaha? Yaani unasubutu kumwacha mama yetu anateketea. Anaumia mama yetu wakati wa msaada uwezo kutusaidia unao.
Kibiti. Usitaki kuchekesha masanamu. Unathubutu vipi kuzungumzia kuhusiana na Choki? Hivi unajua unachokizungumza? Tegemea siku nyingine ukaja hapa na kuongea upuuzi kama huu. Kuna namna ya kuomba msaada, sivyo hivyo ambavyo unaomba wewe. Unakuja unaongea ongea tu, hujasalimia wala nini. Hem, toka hapa. Unakuja hata kuamkia uamkii mtoto kila siku unapokuwa unazidi kuwa mgombavu. Na nisikuone tena siku nyingine ukiwa unaomba kipuuzi hapa.
Sasa mama, inabidi umalize huu wote. Ukimaliza huu wote nitakupikia kile unachotaka. Mama mdogo. Mama mdogo. Nini sasa? Ah, basi ndo unanimziga hapo tu. Au mwingine anywe nani?
Basi.
Malizia bwana.
Hapana. Basi. Nikijitahidi sana nitatapika.
Ah. Dawa kali sasa tatizo.
Alafu kakako hajarudi mpaka muda huu.
Itakuwa anachelewa kwenye mahangaiko yake. Sasa ndio inabidi umalize uji kusudi akifika hapa asiseme kana anavyosemaga. Si unajua kama hujanywa uji anasema kweli.
Hapana.
Mama dawa kali.
Nikijilazimisha nitatapika. Nikapumzike kwanza.
Basi lala kwa mimi ndio nikakubandikie maji sawa. Ndio uoge upumzike.
Oh, mwanangu vipi? Eh? Mimi napiga kazi mwanangu, umekuwa umetulia rafiki yangu.
Sasa nabeba hapo.
Bora ushamba rafiki yangu.
Nabeba mwanangu.
Unaiba wapi hiyo ngoma? Umebeba na kuna kaa hapo rafiki yangu? Eh? Alafu mwisho siku hela kisha kuja kutoka, mnaanza ona nataka hela. Hebu acha ushamba mwanangu.
Nabeba baguna matatizo.
Unaiba nini? Matatizo kwenu sio hapa. Eh? Matatizo na familia yenu sio hapa. Hapa kazi tu. Mbona ushamba wewe? Kwa kazi unafanya fanya. Nenda kufanya kazi bwana. Shamba ni.
Unasemaje?
Ingia sabuni ya 500 na kiberiti.
Sabuni ya 500 nini?
Kiberiti.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye upande wa pesa, najua sana roho inaumaga sana watu. Na wewe roho itakuuma sana. Kaka yako unamdai shilingi 6,000. Na kama namdai 6,000, cha kufanya mimi ili buku. Hata mheshimiwa kakata na kusema buku shilingi 1,000. Mwelewa hapo?
Mangi, kaka kasema nitakuletea hela yako.
Lishakuwa limefika huko. Unasema?
Mangi, nigee hela yangu kama hutaki kunihudumia. Kwani kaka sikasema atakupa hela yako?
Hili buku hili alirudi bwana.
Mangi, nigee hela yangu kama hutaki kunihudumia.
Nakwambiaje buku hapa upati. Buku wewe hapa upati.
Tunu.
Wewe unadaiwa hapa shilingi 6,000 kaka yako.
Kuna nini?
Anadaiwa shilingi 6,000 kaka yake tena. Kaleta 1,000 na 1,000 nalo mimi sirudishi. Mimi nimechukua buku kama opposite wanasema. Opposite hiyo. Tumeelewana bado?
Nimekuelewa.
Ehe.
Sawa. Naomba sabuni ya unga 500.
Sabuni unga 500 ndio. Yeah.
Alafu itakayobakia mkabidhi udada anachokihitaji.
Ndio. Ndio.
Alafu itakayobaki nyingine mkabidhi yeye.
Sawa, sio tatizo.
Kaka, asante.
Haya.
Umeona ulivyolipiwa eh? Umelipiwa.
Nigee vitu vyangu.
Vitu vyako ni tulia. Hii bahati imekuja dukani kwangu hapa.
Nigee sabuni ya 500 na kiberiti.
Vitu gani nini?
Nigee sabuni.
Nitakuwa sikugai hapa mbabu. Piga piga kelele tu hapa kama nini bwana. Haya, shika.
Nigee na kiberiti.
Ah, kibiriti hiki hapa. Nini tena kingine?
Chenji yangu.
Tumelipiwa, acha njia. Alafu itakuwa nakutaka yule. Niko hapa nakutaka huyu. Ah, shika. Kujileta leta tu. Hatutaki watoto sisi. Tunataka watu wazima. Mbabu.
Halo. Baada ya dakika 10 hivi au 5 utakuwa ushafika hapo. Maana ndio natoka nakuja ofisini. Sasa hivi nikitoka tu nakupigia. Anko vipi?
Anko, za asubuhi.
Ah. Salama habari.
Wewe shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Naona uko kwenye shughuli zako za kila siku.
Tupo.
Haya, nafika ofisini mara moja.
Lakini anko, vipi kuhusu ile swala tuliloliongea?
Swala gani huko?
Lile la kuhusu watoto wa ndugu yako.
Wale achana nao bwana.
Lakini anko, tulishaongea mimi naye tukafikiana.
Anko, mimi na vitu vingi sana vya kufanya. Alafu usifikiri kwamba wale matatizo yao yataisha. Sawa?
Ni watoto wa ndugu yako lakini.
Alex, nimekwambia achana nao. Wewe unaona mimi nitasaidia watu wangapi? Mimi mwenyewe na fedha nilizokuwa nazo bado nahitaji msaada.
Sawa anko.
Ah, baadaye.
Sawa.
Sitaki tena kuzungumzia ya mambo.
Nimekuelewa mjomba.
Mama. Mama. Mama.
Yule bwana alikuwa anajua. Yaani mwenyewe hii kazi alikuwa haijui. Yule kazi imefundishwa ofisi hii.
Hivi pale kijiwe chake chenyewe kimedoda kile, hata ishu zenyewe hana.
Kimedoda katimuliwa wale jamaa.
Alikuwa anatengeneza hadi yale majiko makubwa.
Ingiza hela. Mama. Mama. Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Kaka. Mama.
Yaani sikuelewi kabisa ndugu yangu.
Sasa usionielewe ni nini?
Unajua najiona mtazamaji mzuri sana wa ulimwengu, ila bado ni kipofu ambaye siwezi kuona rangi halisi ya maisha na kuyatofautisha. Pia najiona ni msikivu mzuri sana, isipokuwa ninachokisikia ni kile ambacho kipo kwenye nafsi yangu tu, hakuna kingine.
Unajua inatakiwa ifikie hatua ujue kutofautisha kati ya usiku na mchana, leo na jana, mbingu na mvua zinapoachana, na huoni tofauti kati ya mzee na kijana. Kwa kawaida, katika hali ya kawaida, mtu anapopata ajali ya gari huwa tunasema kwamba ule mtu kapata ajali ya gari. Najua hujajua ni nini ambacho namaanisha mpaka sasa, na una shauku kubwa sana ya kutaka kujua nini ambacho namaanisha, lakini maana yangu halisi ni kwamba kila kinachotokea katika hii dunia au kila kinachotokea mbele ya maisha yako kina sababu yake. Hakuna kitu chochote kinachokuja mbele ya maisha yako kiholela holela tu from nowhere, eti kitu kimekuja tu pupu. Hakuna. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru tu Mungu. Sawa.
Nimekuelewa.
Mangi.
Mangi. Mangi. Vipi?
Unaona umekuja tena eh?
Kwa hiyo Mangi si hatudaiani?
Kudaiana tudaiani, ila mimi kidume naweza nikakudai kitu.
Nilikuwa na shida ya mshumaa, alafu nikopeshe na buku tu. Jioni kakaangu akirudi anakupa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana wewe. Unaposikia mtu anadaiwa, alafu awe shemeji yangu inakuwa kero. Kinachotakiwa wewe mimi uwe kwangu, uwe laini kwangu. Wepesi uweke kwangu mimi. Buku hiyo unaosema buku, sijui shumaa. Mimi nikikupa bure kuna tatizo?
Bwana Mangi.
Mimi wewe nikikupa bure kuna tatizo?
Unamaanisha nini?
Eh?
Unamaanisha nini?
Wewe mimi nakutaka.
Ila siku ile kidagatonge sikilikuning'inia.
Achana mambo ya kupita hayo. Hata Mungu ang'ang'a usiku anabwaka. Lakini mchana analala huyo.
Bwana Mangi nigebu vitu mimi niende. Bwana ushaanza mambo yako.
Kwani hilo sio tatizo? Kwani duka hili analifisi nani kama sio wewe?
Na mambo mimi ndo alifilifili duka.
Sasa kumbe nini?
Basi nipe.
Kwanza umenikubalia maombi ninayotaka mimi. Mimi ninakutaka kabisa. Nikuweke ndani, nikutulize wewe.
Bwana Mangi mimi sitaki.
Alafu macho furaha na mama yako macho. Ulikuwa unasema unataka nini?
1000 na mshumaa.
Sawa. Buku liko mfuko wa juu tu. Hili hapa mbuku. Unaanza kunichuna kidogo kidogo, kesho utataka toto. Kesho kutwa utataka mpunga wewe. Sasa shumaa mimi sina. Mshumaa mimi sina. Labda niku sabuni ya magadi.
Basi nigee sabuni ya magadi.
Ya magadi. Sasa huu ndio umekuka mshumaa huu.
Nitaenda kuosha vyombo.
Haya haya, haina neno.
Asante.
Sasa ndio hivyo sasa. Kenda kujilegeze tena. Una macho yamekuwa kama mzungu. Mma.
Basi mimi naondoka.
Haya sasa ndio hivyo, usijisahau kuja sasa. Macho yako kama mzungu, wa Mungu alai. Mama, wewe kumbe ndio ulivyo. Na umeniwekea poda mimi wewe ya Mungu tena. Mma. Wambea tu lakini mtoto nzuri tu yule. Mtoto binti fulani yule mtoto nzuri lakini watoto hakuna. Ndio ichunguo za kuazima zile. Haya haya, msingi unakufa huko.
Wewe.
Wewe. Mambo.
Poa vipi?
Safi, nilikuwa naenda dukani hapa nimedondosha mipango yangu.
Sana wewe mtu wa mzima njia yote ukapita huko kweli jamani. Sasa kama ingekuwa imeanguka hapa ingeonekana.
Usijali, itaonekana imedondokea hapa hapa.
Bwana jamaa kweli.
Asante. Naona sasa hivi mambo super nini.
Amna bwana, kawaida.
Haya bwana.
Poa, baadaye.
Poa.
Tunu. Hongera kwa kuwa na kaka mstaarabu, mpole na mwenye kujali. Kwani Kibichi upo tofauti sana na vijana wengine. Unajua Tunu, Mungu anaweza kukunyima vitu vyote, lakini akakubariki kitu kimoja tu. Mungu akubariki Tunu. Umepata ndugu mwenye kujali.
Unajua kinachokuzungusha zungusha, unazunguka alafu sehemu kuna kutofauti na wewe. Yaani leo unaongea kwa makini kabisa. Unamaanisha nini?
Amna bwana. Mimi nikufiche wewe?
Hamna. Unataka kwa wifi yangu.
Ah, wewe hamna.
Kwa nini?
Unajua Mungu anaweza akakunyima vitu vyote ila akakubariki kitu kimoja tu.
Ah, kaka.
Unajua Kibichi?
Karibu.
Wewe ushafika huko?
Ah, nimefika muda sana.
Kumbe mlionana huko?
Ah, tusionane tena. Unachekeka au paka kalala kwenye
Nakwambia mimi hapa hata sielewi nimekaa.
Basi kuna kijihela kidogo hapo nimepata, nitakupa baadaye ukafanya fanya maarifa kidogo. Tatizo wewe kibaki kipolo, baada ya kukatanisha mara mbili unafumua chote asubuhi.
Ndio unaniaibisha hapa mbele ya kape, na mimi nakula sana. Hata nikienda kwao nahisi nitaishia mlangoni.
Lakini muda si bado sasa hivi.
Sasa hivi bado kwanza kidogo nitakape hapo nikimsindikiza nitarudi na hivyo vitu kabisa.
Umsindikize tena baada ya kumwambia asubiri chakula mpaka umsindikize.
Hamna bwana, mimi nitaenda kula nyumbani.
Bwana, mimi nilikuwa nakusihi ndugu yangu, hizi kazi zako zina changamoto.
Ndio.
Ni lazima uwe mstahimilivu na mvumilivu. Kama hivyo vitu hauna, utagombana na wateja wako wengi sana.
Na mimi uvumilivu bwana, kama unavyoona baa tulivu ile.
Ndio.
Na mimi ndo niko hivyo hivyo.
Sasa
Ila wateja lazima ukae nao videte.
ni kweli.
Umeelewa? Kwa sababu unavyoona wengine wanakukopa hivyo ili wakufilisi. Mimi bwana wewe nikwambie kweli.
Ndio.
Hizi kazi za duka sijaanza hapa.
Sasa
Nimeanza tangu mtaa wa sikukuu ule.
ndio.
Mtaa wa sikukuu watu wote wakizunguruka wanakuja kucheza kwangu mimi. Sasa leo hii wakija kunikopa naona kama chuma ulete. Hivi hapa mtaa wote naona chuma ulete wengi. Ndio maana watu hawaendelei. Ukimwona mtu kajenga na vyumba viwili kimoja basi.
Sasa lakini bwana nilikuwa nakusihi hivyo kwa sababu huku ni Uswahilini, sharti uwe na uvumilivu kidogo.
Ndio. Na mimi nishakuwa Mswahili tena. Mimi ni kweli bwana mkubwa.
Ndio.
Au baba wewe tena pale unataka kuingiza na voko tena baba. Maana nimekuona haraka haraka tu mwekundu mbe.
Hamna bwana. Mimi yule ndugu yangu. Ndugu yangu mimi yule. Hizo Waswahili tushazoea kudanganywa.
Umeingiza kagere moja kwa moja. Wewe mbaya baba.
Yule mimi ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa yani.
Ndio.
Labda kuna kitu ambacho ukifahamu, labda leo nikwambie.
Ndio, niambie baba.
Baba yangu mimi mzazi marehemu alikuwa rafiki yake mkubwa sana baba yao wale bwana.
Nani niona?
Sasa baada ya kufariki baba yao mkubwa wao ndo mimi anayenilea. Kwa maana wale ndugu zangu mimi
Kwa hiyo kuna tatizo dogo kubwa wewe unalisaidia vile vile kama unaliona.
linalowezekana nalisave.
Ndio. Mfano kama angekuwa kaka yake.
Hata kakake, kwa sababu nawafahamu wale ndugu zangu, siwezi nikawaacha kwenye matatizo kama haya. Kama na uwezo nimenacho kwa wakati ule, namlipia.
Basi sawa, haina neno. Mimi bwana nimelipitisha na nitaweka sawa hilo jambo.
Ndio. Basi sawa.
Au sio?
Nashukuru.
Haya haya.
Haya bwana.
Nashukuru bwana.
Basi mimi ndio nikaa na vile vile mimi alikuwa yaani ule ustaarabu wana kanifunza.
Tatizo unamuendekeza Sofia. Sofia yeye kila shughuli lazima aje kupiga hodi.
Sasa mimi mara kwanza nilikuwa simjui, nyinyi ndio mnamjua mwenzangu. Bala kuniambia mimi naelewa nini. Yaani ile dela langu kama tambala. Hey.
Nahisi amekufunza sana. Unalikumbuka lile dela kwenye 40 ya mtoto wa Mama Stefano?
Nimejifunza kidogo.
Hey.
Umeliona sasa hivi? Umeliona sasa hivi? Yaani kama tambala la deki.
Odi odi odi.
Kwa wapi na hisi
Odi.
Karibu kaka.
Haya, asante. Asante sana.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi, karibu.
Ah, kwema.
Shikamoo.
Haya.
Karibu.
Unaendeleaje?
Tujambo.
Huu mzigo wenu unapeleka ndani.
Haya, asante.
Haya. Habari yako? Nzima. Unaitwa nani?
Ehe kaka.
Haya, asante. Unasema ni nani?
Naitwa Kati.
Una jina zuri sana. Mnaendeleaje hapa?
Jambo. Nipo tu hapa na rafiki yangu tunabadilishana mawazo.
Kaka mkubwa wa jambo na.
Kaka jambo mzima.
Sawa sawa. Na mnaongea hapo wenyewe.
Tunabadilishana mawazo.
Ni vizuri maana usikae muda mwingi peke yako, unaweza ukajikuta ukawa na mawazo ambayo si mazuri. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unachukua maamuzi mabaya au ukawa mchawi.
Mchawi tena.
Maana muda mwingi unakaa peke yako.
Muda mwingi yani namshukuru sana rafiki yangu, yani mara nyingi sana nakuaga naye hapa. Yaani muda mwingi sana kuliko mimi kwenda kwa yani anani.
Sawa sawa.
Yaani nakwambia sasa hivi kabisa. Yaani mimi sasa hivi Mpira kwanza, yaani mimi mpira ujue sasa hivi naufuatilia kwa makini. Kwa sababu ujue sasa hivi mpira unaenda kwa technique, sio kama zamani ulikuwa sijui. Sasa hivi kuna mtoto anaitwa Mo Salah. Baba! Maana kile kilio chengine juzi kanikosha kapiga mpira ke. Ah,
Wewe siku hizi toka mpira.
wewe sasa hivi nakubali.
Wewe ngoja kwanza. Wewe juzi juzi tumeanza kuangalia mpira leo.
Mimi sasa hivi nimeona muziki kwanza nifuatilie niende kwenye mpira kwanza kwa sababu ule mpira unanikosha.
Wewe mpira unacheza mpira kiasi kwamba sasa hivi ushaona tayari mimi nipita. Mimi najua wachezaji mwanangu wa long time. Unaona Mo Salah mpaka sasa hivi anacheza.
Sasa si ndio mimi nakubali wa sasa hivi, sasa wa zamani zamani.
Ah.
Tunaenda mbele haturudi nyuma baba wewe vipi mbona kwa mshamba wewe?
Basi fresh tuangalie kwenye kubeti. Kiasi kwa unapigwa bao mimi na.
Sasa kwenye kubeti mimi ndio kwenye kubeti mimi mwanangu
Mimi kwenye kubeti na kitu. Ah ah. Hamna kwenye nyota. Mimi nacheza mpaka uwanja mkubwa. Nyinyi maji maji. Mimi nacheza kwenye tope, wewe kwenye maji.
wewe si unaongea tu.
Anko. Mjomba. Sasa hizi.
Salamu zara.
Safi, shikamoo.
Alafu jambo.
Sijambo.
Ulikuwa wapi siku nzima leo?
Ni kidogo nikaenda kutembea kwa marafiki zangu kidogo.
Sasa unafanya rafiki yangu mpaka nakaa hapa mpaka saa hizi nashindwa kwenda kulala ndani kwa ajili yako.
Nisamehe mjomba.
Siku nyingine ukiwa na safari kama unatakiwa utoe taarifa. Alafu unatakiwa uwe makini. Si unajua jiji lilivyobadilika sasa hivi.
Natambua hilo.
Kingine kuna mtu anataka biashara
Ndio.
kwa jumla ana sherehe. Ila wewe utapatana naye. Si unajua jinsi gani sasa hivi nilivyokuwa niko busy, order zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo order hiyo utaisimamia wewe mwanzo mwisho, kwa sababu nadhani level ulofikia sasa hivi inabidi ujue vitu vingi vinavyohusiana na biashara. Na zaidi ya yote huyu bosi huyu, kwa hiyo mzigo ambao utakaochukua kutoka kwetu, usafiri utatoka kwake.
Sasa nimekuelewa.
Na kuamini ndio maana nakupa hizi kazi.
Nitalitekeleza hilo mjomba. Naenda kupumzika.
Hapo. Chochote kitu.
Sawa.
Kama unisuke. Mdogo usukasuke nywele zangu tena zishafunika.
Vidole vinaniuma mimi.
Sasa kaka mama kanenepa eh?
Umeona kanenepa mpaka kibicho kimekuwa kidogo kibicho.
Basi. Kila mtu anajua umenenepa kama nini basi tu.
Jamaa Alex.
Naam.
Kwani mzee Almasi aliagiza kiasi gani na ukampelekea kreti ngapi? Maana mimi sielewi.
Wewe nini sasa mjomba? Na mzee Almasi kaja kukwambia nini? Unajua mjomba, yule mzee ni mkorofi sana. Unakumbuka ile siku alimtuma kijana wake kuja kufuata mzigo pale dukani?
Ndio.
Ile siku amekuja kuchukua mzigo, kaongeza kreti 7 na hakunipa hela. Baada ya kuwasiliana naye akakanusha. Nikaona hii ishakuwa hasara. Ikabidi mimi nitoe hela yangu mfukoni nifidie, kwa sababu niliogopa. Ikabidi nichukue hela mfukoni nikalipia.
Alex.
Ndio mjomba.
Unajua damu yangu mimi inaendana tu na wewe kukuamini.
Ni kweli mjomba.
Hauna kitu cha ziada, sawa?
Ndio.
Hakuna biashara ya mtu kukubali hasara. Yaani mtu anachukua kreti 7 afu unachukua pesa mfukoni unaongezea. Je, wakitokea wafanya biashara wanne wakafanya hivyo, wakachukua kreti 7 7? Kutengeneza uaminifu kwa mtu ambaye anakuamini ni kuwa mkweli kwake. Ni vyema ukaniambia ukweli kuliko kukubali hasara kwa sababu ya mtu mwingine. Siku zote mfanyabiashara anakuwa kama mbwa. Unajua mbwa ananusa harufu na mfanyabiashara huwa ananusa harufu ya fedha wapi ilipo.
Sawa?
Ni kweli.
Mfanyabiashara unatakiwa uchukue pesa kwa mtu mfukoni ije kwako, sio utoe pesa wewe umpe mtu. Usione tunafanikiwa, hujui njia ngapi ambazo tumezipitia mpaka tumefikia hapa. Na ninapokuangalia wewe unaiona picha yangu nilipokuwa naanza kutafuta maisha. Kwa ndio maana nakupenda, ndio maana nakuamini. Usije ukarudia tena siku nyingine kosa hili. Na hii pesa yangu kwa mzee Almasi itarudi.
Sawa mjomba, haitajirudia.
Sawa, mimi nitajua nitafanyaje, nitampigia simu ili mradi hiyo pesa yangu ya kreti 7 ikirudi nitakurudishia pesa yako.
Sawa mjomba.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Huko unatoka wapi? Tukakula gengeni.
Ndio kununua nyanya. Nyanya hizo shinga?
Ni kanipunje?
Hakupunja nyingi. Huko kwetu. 400 hizo tatu.
Tuko mingi. Basi sisi hapa na 400 na hapa naona kama nimepunja.
Haya, biasa ngapi?
Hii tena jioni hapa. Maana asubuhi nimekula na kaka hana ratiba kurudi mchana.
Unajua tatizo lako wewe mvivu.
Hamna, sio mvivu wala jikoni kunachosha. Wewe acha. Ah, safari yako.
Umguli wa kwenu. Tatizo wewe kwetu uji.
Hey, kweli.
Kila siku mimi nije kwenu tu.
Hamna shoga yangu, si unajua ile nyumba peke yangu nikiondoka sasa itakuwaje?
Nyumba yote itabebwa mgongoni, hebu twende.
Huyu kwambia kabisa yule mama mwanga. Hapa mimi ndo nakwambia.
Vipi?
Safi za saizi.
Sawa.
Nilikuwa na shida na wewe kidogo.
Shida ya nini?
Nilikuwa na shida na maongezi kidogo na wewe.
Siku nyingine bwana. Halo.
Ah, bibie.
Oh, safi.
Mambo vipi? Unatokea wapi?
Natokea huko nyumbani. Naelekea huku.
Aha. Mbona huonekani siku hizi?
Bwana, mi nipo. Wewe tatizo lako hautokeagi sana kule kwa kina Tunu.
Mimi ndo naenda hapo kwa kina Tunu.
Ah.
Vipi ukitokea hapa na huko unakwenda ni mbali?
Hamna, sio mbali sana.
Vipi nikusindikize?
Ah, bwana usijali, nafika siku nyingine.
Ehe, ah bwana. Salimie.
Karibuni sana. Ila sina muda mwingi maana nasubiriwa huko katika mizunguko. Sawa. Tutapanga siku nyingine tutaongea vizuri. Leo nitakupeni tu vitu vidogo vinavyohusiana na biashara, sawa? Kikubwa ni kuwa mvumilivu kwa sababu biashara ina mambo mengi. Biashara waga haimwachagi mtu salama. Mimi nishakata msingi mara nyingi, lakini nikajikaza nikapambana mpaka nikafikia hapa nilipofikia. Ili uwe mfanyabiashara mkubwa, kwanza unatakiwa ukithamini kidogo ambacho uko nacho. Na usimshukuru Mungu kwa sababu amekupa kidogo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tujitahidi kupambana naye atatusimamia katika hilo. Mfano, tukiangalia wafanyabiashara wakubwa, wao wana makampuni makubwa, wanafanya kazi 1000, 800, 700, lakini bado anataka faida kwenye chapati aipate yeye, faida kwenye andazi aipate yeye. Na mara nyingi huwa anamwambia Alex, unakumbuka? Huwa anakuambia mbwa huwa hananusa harufu ya shombo popote ilipo. Na mfanyabiashara unatakiwa unanusa harufu ya fedha. Kwa mfano, night club nyingi watu wametengeneza town. Ukiwa mfanyabiashara unatakiwa ufanye biashara ambayo watu wengi hawaifanyi. Utaona mtu amebuni night club Mbagala rangi tatu.
Kwa hiyo mtu aweze kutoka rangi tatu akaenda night club town, atamaliza shughuli zake mpaka rangi tatu. Utajikuta wewe ambaye rangi tatu umepata wateja wengi kuliko yule ambaye hayupo town. Kwa mfanyabiashara unatakiwa uwe mbunifu kwanza, pili uwe unahifadhi fedha. Ukidharau shilingi 100 leo huwezi ukafikisha milioni 10. Kwa hiyo nakushaurini mkihifadhi kidogo ambacho mpo nacho ili mpange kikubwa. Mkifanya hivyo, natumai mtalikumbuka ile katika maisha yenu yote. Kama kitu kikubwa ambacho nimekuachieni ni kutunza fedha kwanza.
Ndio bwana, tunashukuru sana kwa ushauri wako.
Ndio. Haya, karibuni sana. Na Alex, unatakiwa uwe na marafiki kama hawa. Sio unakuwa na marafiki eti rafiki anacheza PS, rafiki anacheza kamari, unatakiwa uwe na marafiki.
Basi ndio hivyo. Simpendi kama nini? Yaani kashatugombanisha mimi na kaka hapa mara kibao tu.
Alafu ujue mwanaume kuambia hata ipendezi.
Yeye analijua hilo basi. Karibu. Kaka.
Kapi,
Abe.
mimi nakushukuru sana kwa jinsi ulivyokuja kumfariji ndugu yangu. Huwa najiuliza bila wewe yani usingekuwepo, huyu angeishi vipi? Nasema tena asante sana, nakushukuru sana kwa hilo.
Usijali kaka. Mimi Tunu kama ndugu yangu tu. Siwezi nikamwacha peke yake.
Japokuwa sijawahi kusikia hata siku moja Tunu ananiaga eti kwamba anaenda kwa Kapi. Sidhani kama anakujaga kwenu.
Anakuja kujaga hivyo hivyo. Sema hapa tena akitoka kunakuwa penyewe tu hakuna mtu. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi hata simlaumu sana. Kule nyumbani kwetu kule, pilika pilika watu wengi. Na sasa hivi unajua tena vijana wenyewe. Kwa hiyo akitoka hapa anaweza watu wakaingia humu ndani.
Karibu. Wewe mapema. Karibu.
Hivi Tunu, kwa nini huwa unapenda kunikosea sana?
Kivipi kaka?
Ni mara ngapi nimekwambia kuhusu ubaya wale watu? Wale watu sio watu wazuri kwetu. Kwa nini unielewi?
Lakini kaka,
Kuna cha lakini kaka. Nimeshakwambia wale watu sio wazuri. Alex alifuata nini hapa nyumbani?
Itakuwa Toni huu sasa umbea.
Sio Tony. Tony ameongea kitu ambacho kipo. Alex amemkuta hapa nyumbani na inawezekana kila siku anakuja hapa nyumbani. Unataka mpaka mimi nife ndio ujue kabisa umebaki peke yako, si ndio? Tunu, bora nusu shari kuliko shari kamili, sawa? Inaonekana kabisa anakuja kila siku nyumbani na nimeshakwambia sitaki afike. Wale sio watu wazuri kwetu. Unataka nini? Sitaki jirudie.
Ukweli.
Kuliba kalabu jiji ni salamu ya kibembe. Kuliba kalabu jiji ni salamu ya kibembe. Mimi lazima nitambe pale la la la. Nitambe. Mimi lazima nitambe. Kwa salamu ya kibembe chichi kuliba.
Mangi. Mangi. We Mangi.
Naam. Titi.
Bwana ushaanza mambo yako.
Lazima kidogo ujikumbushe kumbushe. Hello.
Basi shaanza.
Mimi ya Mungu nikikuona wewe, moyo huu unapukutika kabisa huu. Yaani moyo unakuwa kama vile mtu anakuja na chemba na ukatakata kipande kipande.
Basi nikwambie kitu.
Hivyo wewe hapa ni kuchumwa nifanye mwa.
Bwana watu watatuona.
Angingingi.
Watu watatuona bana.
Wewe katika kuogopa ogopa wadudu, sio binadamu mwenzio.
Hao wanavunjaga riziki tu, lakini kuwatuliza ndo dawa yake.
Unafikiri kakaangu akipita hapa akituona au akiambiwa?
Huyo shemeji yangu, tatizo hakuna huyo. Kuna watu wakuogopa sio shemeji. Shemeji, shemeji huko tunazimata tililitata. Afu wewe kwa nini hasa kia Mungu moyo wangu unautesa mimi? Au niingize kichwa Au niingize kichwa nichomi.
Bana. Wewe utakuja kufa hapa bana.
Eh?
Sasa unaona hii asubuhi ile alonipa jana yote imeisha.
Jana yote imeisha. Basi tatizo. Tatizo liko kitu kimoja. Bei gani unataka?
2000.
Ndio kwanza ninafungua sasa hapa. Ngoja nikuchekie huko.
Haya.
Au siwe? Haya. Nicha mwa. Sasa hapa nikuongezee. Nikuongezee. Nikuongezee mababa. Mababa. Na ili buku unanywa chai au sio wana? Ehe. Kuna lingine?
Kuna. Asante baba.
Mimi nataka wewe unenepe. Nataka wewe uwe maaba ladhi.
Manake nini?
Yaani mtu laini mtu wa maaba ukimwona zimu na nyumbani unajikuta kama unajiona hivi.
Na mambo. Baadaye basi.
Mchubu Diamond.
Mimi naondoka bana. Baadaye.
Ah, basi jitahidi.
Haya.
Leo sasa mlango na wacha wazi. Sifungi huu.
Tunu.
Kaka, nataka nikushinde nimalize kila kitu hapa. Wewe ukiamka ukute nishamaliza.
Tunu. Hebu naomba nikuulize kitu. Kwani umeshaanza kujihusisha na makundi mabaya?
Kwa nini kaka?
Manake naona muda wote unakuwa na hela tu, alafu nashangaa unazitoa wapi?
Kaka, mimi nina makundi gani jamani? Na mimi muda wote nipo hapa nyumbani na rafiki yangu mmoja tu Kape, wewe unajua. Sema unaniuliza hivi.
Sawa, nafahamu, lakini sasa unapata wapi pesa muda wote?
Kama hivi vitu au hela si ananipaga ka Alexi.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi najua kwamba tuna hali mbaya sana sasa hivi. Lakini hali mbaya yetu isiwe kigezo cha kufanya mabaya. Sawa? Mimi ndo kaka yako nilobaki. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye anapenda ndugu yake apotee. Umenielewa? Haya, baadaye. Tunu. Kuna tatizo? Sikiza Tunu nikwambie. Sio kila mwenye furaha basi ana furaha ya moyo. Mwingine anakuwa na furaha ya sura tu ili kupunguzia moyo matatizo. Na hakuna yenye mwanzo ikakosa kuwa na mwisho. Na utambue kwamba kwenye giza totoro ndipo kwenye mlango kutokea. La msingi ukaze moyo. Wewe hutaki kukata tamaa tu. Endelea kupapasa, mlango kutokea utauona.
Kaka, unanishangaza uwezo wa Mungu na maajabu yake. Yaani pamoja kuwa na hali ngumu, bado Mungu akaona hiyo changamoto, akaamua kuchukua na furaha yetu. Vipi ni furaha chini ya jua? Vipi ni dunia
Kulia tumeshalia sana mdomo.
Kaka, ni bado kubwa.
Tumeshalia sana.
Hayupo mama.
Najua mama Tony hayupo.
Nyamaza basi kulia. Nyamaza.
Tunu. Unaumwa? Sababu unatapika.
Sijisikii tu vizuri.
Nikakupa mimba.
Jambo. Shikamo.
Mange hapa hayupo?
Hayupo, amehama, ameondoka Mtwara. Watu wanamuita Mange lakini Makondo, yeye ameondoka Mtwara.
Kwa amehama kabisa.
Eh.
Asante.
Aya.
Tunu. Nini? Subiri kwanza, subiri. Tunu.
Kaka.
Nini? Tulia basi, jikaze, jikaze. Jikaze, jikaze kidogo tu, jikaze. Subiri basi, subiri, subiri taratibu, shuka taratibu. Jikaze tu kidogo. Jikaze kidogo, basi. Jikaze basi kidogo tu. Pole pole.
Kaka. Kwa kitu nataka kuambia. Ashasema mama kabla kufa.
Mume wangu. Karibu mume wangu.
Asante, vipi hali?
Salama za safari.
Salama tu za siku.
Nzuri.
Ndio.
Nimekumisi. Karibu.
Habari za?
Salama.
Ndio. Vipi mke wangu?
Hapana mume wangu. Hali ya hewa tu imechafuka. Karibu.
Karibu brother. Sio karibu brother. Haiwezekani unitende kiasi kile. Amina kukupenda. Kwa nini uliamua kumbaka? Na ukujua kama Amina ni shemeji yako? Kwa kitendo hiko ulichokifanya hapa, mimi na wewe nasema udugu basi. Na swala hili nitalipeleka mpaka katika familia. Na nina imani familia yetu haitalikubali swala hili, lazima ikutenge. Endelea na unyama wako unaotenda Juma. Wewe Juma sio mtu.
Mtoto ndio huyo. Na baba alokulea sio baba yako, ni baba yangu mimi.
Tunu. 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 Tunu, unaniacha na nani Tunu? Tunu.
Salama kaka.
Mwenye nyumba yeye hayupo. Kwani hiyo taarifa una? Taarifa? Mzee mwenye nyumba hii bwana leo kapata ajali ya gari, kafariki. Amefariki? Kapata ajali, tena ajali yenyewe mbaya sana. Kwa hiyo wote humo ndani humo wameunganika, wote wameenda huko huko Muhimbili. Kwa hiyo ndio hivyo. Watu wengi sana wana matatizo hapa duniani. Na laiti kama kila mtu angekuwa anajua matatizo ya mwenzake, basi nadhani wewe kwako ungeona madogo sana. Kwa hiyo mimi nakupa pole kwa kumpoteza mpenzi wako. Tena umempoteza mtu muhimu katika siku ambayo ni ya furaha kwako, lakini imekuja kugeuka kuwa siku ya huzuni. Pia naomba utambue kwamba kila jambo linakuja kwa sababu, na yeye Mwenyezi Mungu amemchukua, basi tufanye ameshapita. Na usikate tamaa hata siku moja katika maisha. Unayo nafasi ya kutabasamu tena.
Shangaa hivyo mtoto.
Nazungumza na mimi.
Sasa hapa kumbe hapa nipo na nani? Si tupo wawili mimi na wewe.
Unajua mke wangu, na muda mrefu sijamuona binti yetu akiwa katika hali ya furaha, changamka kiasi hicho.
Hivi nini maskini kimemkumba mwanangu mpaka kufikia hali hii?
Hakuna jambo lolote umepanga na mwanao?
Wala hakuna kitu chochote kile tulichokipanga.
Ah, tutaona mwisho wake.
Twende bwana.
Latifa, una uhakika unachokifanya?
Kibichi, mimi na uhakika na ndio maana nimekuleta.
Umesema babako kanali mstaafu. Wewe unanipeleka depo hapa?
Kwa hiyo babangu kama kanali mstaafu ndo unaogopa kuingia kwetu? Hamna bana, twende. Twende bwana. Karibu Kibichi.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu. Baba,
Naam.
huyu kijana anaitwa Kibichi. Na ndiye rafiki yangu nilikwambia. Kibichi, huyu ni babangu.
Karibu sana baba.
Asante.
Sikia uko nyumbani.
Nashukuru.
Vipi hali ya wazazi wako na ndugu zako nyumbani?
Niko peke yangu mzee.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Walifariki wote.
Pole sana.
Asante.
Elimu yako?
Darasa la saba.
Unaishi wapi?
Naishi Mwananyamala kwa kopo.
Shughuli zako zaendesha maisha kila siku ni?
Nipo feri nauzauza samaki pale.
Haya baba.
Pole sana eh?
Asante shemeji.
Blaza, asante, nashukuru Kwa makini hapa mtaani. Wahuni wengi, kwa lazima uwe makini.
Gani jamani? Kwani mtu na elimu ndo mimi nitakosa mtu jamani? Mbona najirudia? Nini baba unifanyia hivi? Nini lakini? Mimi nitapata nani wa kunisaidia jamani? Kila mmoja ana elimu, kila mtu ana elimu. Tapata nani mwenye elimu yake jamani? Mbona naona ananirudia?
Naam, mke wangu.
Hivi hicho ulichokifanya kwa mtoto, hivi mwenyewe unajiona kweli uko sahihi?
Kipi?
Hapa mwanetu kaja hapa na nani na mtu wake, tulimfurahia vizuri. Sasa ulimpiga maswali, sijui elimu umefanyaje, eh? Wewe huoni kama umemkatisha mwanetu nani furaha yake?
Hivi mke wangu, binti yetu anaweza kwenda kula na muuza samaki feri kweli? Kwa nini asimlete mwanaume mwenye elimu yake hapa? Binti nimemsomesha kwa gharama kubwa.
Sasa mume wangu, ukisema namna hiyo utakuwa umekosea. Mapenzi hayaangalii elimu ya juu, mapenzi hayaangalii huyu maskini, mapenzi hayaangalii kitu chochote. Unaona? Mbona kawaona wengi sana, kwa nini kaamua kumchukua yule? Hiyo hiyo kazi ya samaki itamfaa, wenyewe wataishi. Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu, eh?
Hivi mke wangu, lau kama ningekuwa mimi wewe, mimi sina elimu, ungefika hapa ulipo? Sikiliza nikwambie. Kama kunyonga mwache afe.
Kwa hiyo akifa umepata faida gani?
Haiwezekani nimsomeshe mtoto kwa gharama kubwa alafu aniletee muhuni wa Mwananyamala kwa kopa. Mwananyamala kwa kopa anamleta hapa nyumbani kwangu. Isitoshi, hana baba, hana mama, hana ndugu. Nisikilize nikwambie. Sharti ujue utaratibu. Binti yetu ni mmoja, yuko peke yake, kama ulimi mdomoni. Alafu tunamtoa sadaka kwa kibaka tu kidogo. Ningelishawishika, angelikuwa basi hata na elimu yake, anafanya kazi, ana kazi ya maana, ikawa kama dhamana kwake. Hana mbele hana nyuma. Kwa hiyo mke wangu, maneno gani hata na nyumba na msuleta uchivi wewe? Nyumba imekosa nini?
Mume wangu, bado nazeeka na ukali wako. Kipindi hiko nilikuwa nakuvumilia, najua uko jeshini, ulikuwepo bado. Mpaka sasa hivi mume wangu umekuwa mstaafu, bado unaendelea na ule ukorofi wako. Kwa nini unakuwa namna hivyo? Kwa nini upunguzi lakini, eh? Atampata wapi huyo tajiri? Atampata wapi? Atampata wapi huyo tajiri?
Mzee wangu,
No.
hivi ni nini shida ya huyu mtoto wetu mpaka anafikia kufikia hatua hii ya kutaka kutoa uhai wake?
Yaani kwa kweli nikwambia jambo hili linaumiza sana. Sijui nianzie wapi, lakini nataka nikufahamishe kwamba binti yangu aliyofia katika matatizo haya alimpoteza mwenzie ambaye alipata ajali siku ya harusi yao na kufariki. Kwa hiyo imefikia hatua kwamba Binti yangu amekuwa kama alivyo, lakini ni majonzi ambayo yanasababisha ni nyumba nzima kwa sasa tumekuwa tunarudi.
Pole sana kwa hilo mzee wangu.
Nashukuru kwa kunipa pole, lakini bado familia nzima katika hali ya majonzi kutokana na hili ambayo ilitokeza, kwa kuwa alikuwa ni mtu wake anayempenda sana.
Mzee wangu,
Naam.
tutamsaidia.
Nitashukuru endapo kama naweza likapatikana msaada katika jambo kama hili, basi nitafurahi sana na kushukuru pia.
Kwa hiyo tutashirikiana wote, hamna shida.
Basi asante sana daktari, asante sana. Asante sana bwana. Sasa baba, kama nilivyokuhadithia, naomba sana msaada wako, msaidie binti yangu.
Mimi nimekuelewa mzee wangu, lakini mimi bado mwanafunzi, nasomea saikolojia. Kwa hiyo sidhani kama naweza kuwa msaada mkubwa kwa binti yako sasa hivi,
Mimi ninaamini unaweza kama utafanya mashirikiano na wenzio wale unasoma nao au mwalimu wenu anayekufundisheni kwa pamoja, naamini hili linawezekana. Naomba msaada wako.
kwa sababu hata mjomba naye amenisisitiza kama hivyo, lakini nikamwambia kwamba naweza nikafanya hii kazi, lakini nitafanya kazi nikiwa sijiamini, kwa sababu sio kazi ndogo. Hii hali ya kumrudisha mtu katika hali yake ya kisaikolojia akae sawa sio kazi ndogo kama inavyofikiriwa. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi kubwa katika kumrudisha. Sasa katika kujiamini kwangu najiona kama bado kidogo.
Mimi naomba mjitahidi pamoja na wenzio, naamini mtafanikiwa. Kwa mara ya mwisho naomba tena msaada wako.
Basi sawa, nitajitahidi na nitafanya kama ulivyoniomba,
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
na nitakapofikia basi nitakuwa nimefikia hapo, lakini nitajitahidi mzee, ili niweze kufanikisha hili swala.
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Yeah. Huo ndio ukweli uliyoeleza. Yale yote niliyokuambia kuhusu binti